We all know that Ramadhani inakuja hivi karibuni. So in today's video nitafikiria why not talk about kufunga, faida zake kwa miili yetu na jinsi gani unaweza kufunga na vyakula ambavyo vinashauriwa pindi unapokuwa kwenye huu mfungo ili uweze kupata manufaa zaidi. So if you're interested, please keep on watching. Hello everyone, karibu Nebiha Academy ambapo tuna discuss topics mbalimbali kuhusu food processing, nutrition, biashara na ujasiriamali kwa ujumla. So kama uko interested na topics kama hizo, usisahau kusubscribe to our YouTube channel na kufollow our TikTok page as well as Instagram ili uweze kupata updates kila nitakapo upload video mpya. So let's get started. Leo nitaongelea kuhusu fasting, yani kufunga. So tunajua kwamba Ramadhani inakaribia hivi karibuni and probably Kwaresma as well. So in this video nikaamua kwa nini nisiongele kuhusu fasting, why we should fast mara kwa mara, manufaa yake kwenye miili yetu na ni vyakula gani tunatakiwa tule wakati tunafunga ili tuweze tukampata maximum benefits katika hichi kipindi cha nini cha mfungo. Tukianza, when we talk about fasting au tunasema bwana nafunga, most of us tunasema ni kwamba tunajinyima chakula kwa kipindi cha muda mrefu. Kama sisi ni Waislamu, kuanzia jua limekucha mpaka jua linapozama tena ndipo utapoenda kula. So ni probably masaa kama we're talking about masaa 12 mpaka 14 kutokana na sehemu na sehemu unapoishi. Kuna wengine Wakristo wanafunga kuanzia saa 12 asubuhi labda mpaka saa 12 jioni, so probably we're talking about 12 hours as well. So when tukiwa tunafunga inamaanisha tunanyima mwili wetu chakula. Sasa what actually happens pale endapo mtu unapofunga? So before going to that, tunajua kwamba kwenye miili yetu tunasema we have three main nutrients when we talk about macronutrients ambazo ni wanga, ni fats na kuna nini na protini, ambao nitailink video hii ya where I discuss the types of nutrients na kazi zake katika miili yetu. So in just a summary, tulisema kwamba carbohydrates though the most common one when we're talking about energy, kwamba kwa sababu carbohydrates ikisagwa inaenda ina form nini? Glucose, na glucose ndo the most common unit of energy katika miili yetu, si ndio? Protini ya kazi yake kubwa inakuwa inafanya kazi katika kujenga misuli ya mwili na kadhalika na kadhalika, na fats vile vile we can say it's a backup in case kwamba hauna wanga wa kutosha, hauna glucose ya kutosha, your fats are used by mwili wako kutengeneza kuprovide nini energy katika hicho kipindi. So actually what happens when we are fasting? So mfano kawaida ukiwa unakula chakula asubuhi, umekula, it means mwili wako labda umekula wali, umekula nini, na mcha mwili wako utachukua ule wali ambao ni wanga, utaconvert, utapata glucose, itakuendesha in energy. Lakini ukiwa umefunga it means you don't have a source of energy. Sasa in that case what happens when in your body, yani katika mwili wako what actually happens? So it means kwamba when you are fasting mwili wako unachukua sources zingine za energy kutokea wapi? Ndo hapa swali linakuja kwamba hiyo nguvu uhuli chakula, mwili wako unajiendeshaje? Hiyo energy inatokea wapi? So kawaida huwa tunakula asubuhi, mchana na jioni. So asubuhi labda utakula wali ambao ni wanga ambao itakuwa converted into glucose which is a source of energy. Now when you are fasting it means this source of supply of energy haipo. Where does your body takes this energy? So mwili yetu wenyewe naturally we take it from deposited fat, yani tuna mafuta kwenye mwili. So ile mafuta at that point of time ndio inafanya kazi kuprovide sisi energy. That's why we say that fats mara nyingi zinatumika kwenye nini? Kwenye kama backup source, kwa sababu chakula chochote ambacho tunakula, either umekula wanga, umekula protein, umekula fats, at the end of the day vikizidi vyote vinakuwa vinakonvertiwa kwenda nini? Kwenda mafuta. So hayo mafuta at that point of time ndio yanatumika kama nini? Backup resource. That is why it's very important to balance between carbohydrates, proteins na fats, kwa sababu usually our body uses carbs kwa ajili ya energy, si ndio? But in case labda unakula excess protein, protein kazi yake inaenda inafanya ina build muscles, ina build tissues and all of that. Sasa kama mwili wako umeshapata kile ambacho kinakitaka kwa ajili ya nini, ya kujenga labda misuli na nini na nini na nini, ile protein inayobaki, Ndio ile protein inayobaki inakuwa inakonvertiwa, inakuwa converted into fat. That is why hata unawakuta wale watu ambao wengi wanataka kuongezeka uzito wanaambiwa kula protini nyingi, lakini vile vile usipofanya ukila protini nyingi bila mazoezi au bila ku back up, yani ndio maana ukuta wale wanakula protini nyingi wanafanya mazoezi, kwa sababu that protein unavyoila nyingi, if it's in excess as well inaenda inakonvertiwa into fat. You can see in the American diet, yani Wamarekani wengi ambao wana tabia ya kula sijui mabaga manini, ukiangalia baga, sijui kuku, sijui nini, KFC, all of that, ukiacha kwamba ni kaanga ziko excess in protein, lakini kwa sababu ile protein imeshafanya kiwango chake kwenye mwili wako kimejitosheleza, it means all of that excess inaenda kukonvertiwa to nini? Fat. The same way with fat. Mfano fat kipimo chako kinatakiwa kiwe kiasi fulani kwa ajili ya kufanya kazi mbalimbali za mwili. I talked about a video talking about the good fats and bad fats. So pale kama fats zako zinatosha kwenda kufanya ile kazi ambayo mwili wako unataka, all ile ambacho kinabaki ambacho ni ziada kinaenda kunahifadhiwa kwenye nini? Kwenye mwili kama mafuta. So that is why it's recommended kuwa kwenye balance of all these nutrients. Yani sio kwamba kimoja basi ukiambiwa protein ndo nzuri ndo ujifukize, no, unatakiwa iwe katika balance kwamba carbs kiasi fulani, protein kiasi fulani na fat kiasi fulani, kwa sababu all of them do a certain work kwenye miili yetu. So let's say umefunga, so umeamka asubuhi umekula daku, labda daku, umekula chakula chako, so umekula kile chakula, so mwili wako unaanza kutumia ile energy, labda kama ulikula a source of carbohydrate which is glue nini, labda rice, labda maharage, labda na mboga za majani. So pale wanga ambao uko pale unaanza unakonvert ile glucose inakuwa your body converts it into glucose. So ile glucose inatumika ku provide energy, na ile any excess glucose inakuwa inaprovidiwa at a limited amount kama nini glycogen kwenye misuli na kwenye liver. So ikitokea kwamba sasa hapo umefunga na msha hui, so your body sasa imehifadhi ile glycogen. Glycogen inahifadhiwa kwa muda tu mfupi, yani it's a temporary storage of nini, of glucose. So imetokea sasa umefika labda saa 2, saa 3, umeanza tena ile mwili wako sasa glucose imeisha, you don't have any source of food, so glycogen zinakuwa converted into nini? Glucose. So ikitokea sasa glycogen nazo zimekonvertiwa kwenye glucose, ile glycogen zimeisha, where does your body get fat? Your body has to operate. Your body inabidi itumie energy kufanya activities ndogo ndogo. So now your body inaenda kuchukua nini? Fat. Ile fat iliyokuwa imehifadhiwa inaanza kukonvertiwa into nini? Kukuprovidea wewe energy. Sasa kuna kitu kinaitwa, kuna kwenye your body kuna nervous system au akili yako. Sasa ukijua kwamba unavyotumia fats, sawa, fats yenyewe ina provide energy, lakini hai provide in the form of nini? In the form of glucose. Sasa when your body inatumia zile, yani your body cells zako zingine zote zinatumia fat as a source of energy, lakini your brain na nervous system, yani your nervous system, your brain and red blood cells, wao wanatumia glucose tu. Na we know glucose only comes from nini? From carbohydrates normally. Sasa where does your body get glucose? Kwa sababu fat inamprovidea, lakini not in the form of nini? Of glucose. So your body kinachokifanya ni kwamba anahitaji glucose. Glucose anaipata wapi? So the other option ni kwamba protein. When there is no glucose from carbohydrates, your body sasa anahitaji glucose for your brain. So what it does, it breaks down zile protein tissues, ndio maana muscle zako na nini, ina break down zile tissues where ina convert zile amino acids kwenda kutengeneza nini? Glucose kwa ajili ya akili yako, for your brain and for your red blood cells. So hivi inavyoendelea, it means sasa your body inakuwa ina break down, ina continue ina break down fats kwa ajili ya other cells, yani cells zako zingine za mwili, lakini for your brain ina break down nini? Proteins, ili kuweza kusupport your. Ndio maana mtu akifunga kwa muda mrefu unakuta hata kama wale ni bodybuilders, baada ya kipindi mrefu kama anaamua kwenda kufunga, unakuta hata zile muscles zinakuwa zinapungua. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu your muscles are the only source of protein. When there's no carbohydrate, that's why protein inatumika kwa ajili yani kutengeneza glucose kwa ajili of your brain and also your red blood cells. So So unavyozidi kuendelea, that is how your body continues breaking down those fats ili kusupport ile action, yani ni kukuprovidea wewe energy. So na sasa ikiendelea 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 kwamba labda wewe unasema bwana, mimi I do not want to eat carbohydrates 10, yani sitaki kula carbohydrates, si ndio? It means kwamba your body sasa itaendelea ku break down proteins, yani wewe unapata source yako ya glucose only from proteins. So if you're going to get, it means your body itaendelea ku break down zile proteins ambazo zipo kwenye mwili wako ili kuweza kuprovidea wewe glucose, lakini this is not sustainable kwa sababu yani mwisho wa siku ukiendelea ku break down proteins mwisho utakufa. So what your body does, haiwezi ikaendelea ku break down proteins to provide glucose. Sasa ina change the energy, sasa inatumia zile mafuta ku break down alafu ina convert to ketone bodies, ambazo hizi ketone bodies sasa zitatumika as an alternative by your brain kutumia ile energy kuendesha shughuli zake zingine. Ndio maana kama ushai kusikia labda nipo kwenye, wengi wanasema nipo kwenye state of ketosis au nafuata ketogenic diet. Mara nyingi huwa ketogenic diet inakuwa ni kwamba ni ile diet haina kabisa wanga, yani ni nyama, yani haina, yani it's only proteins and fats, yani kama ni carb ni very very little. So mara nyingi watu ambao wanafanya hii process huwa ndo wanafanya hiyo ketogenic diet, unakuta sasa their bodies wanapata hii energy, inabidi tu watengeneze ketone bodies ili kuweza kufacilitate energy for your brain and your red blood cells. Lakini the thing about this, unless and it's not very sustainable kwa upande wangu mimi, yani wewe ni kula nyama, yani no wanga and all, so it's not something you can sustain for a long time, though sometimes kwa ushauri wa daktari though unaweza ukashauriwa probably kuna wale ambao wana maugonjwa ambayo ni very, labda unakuta mwingine anakuwa ana autoimmune disease au wengine wa diabetes, ili kuweza kucontrol wanaweza wakashauriwa kufanya hizo diet, lakini for me personally I think kwa mtu wa kawaida it's a very very restrictive diet and very high, high kuifanya kila siku sio kitu kirahisi and probably unaweza ukaacha katikati. So the good thing ni kwamba unatakiwa ubalance. So hata kama unaamua basi kula vyakula vya high in protein, yani kula vyakula ambavyo viko protein kupunguza wanga, at least uende kwenye balance, yani kwa sababu carbohydrates kama nilivyosema, they have a function that they do, they provide energy. Mfano kama glucose is needed, kwa sababu unavyosema nakula protein tu, kwanza unakula protein, protein ndio ita provide glucose, that is not the first function. Alafu kingine utaenda uta overwork kidney zako kwenye kufilter and all of that, which is not so, it's something you can balance it kwa upande wa kwamba carbs kiasi fulani. Wengi they say kwamba your protein intake inatakiwa iwe around 10% mpaka 30% of your total calories, yani chakula chako cha kila siku. Though kuna wengine wanasema mfano kama una uzito wa labda gramu 70 tuseme, so your protein has to be also 70 gram, yani kwa siku yako nzima minimum. So inategemea na malengo ambayo unataka, labda kama unataka kuongezeka probably inaweza ikawa juu, kama unataka kupungua inaweza ikawa juu vile vile. Kama ni mama mjamzito, kutokana kwa sababu mama mjamzito labda utatumia protein nyingi building muscles for the child tissues and all of that. So inategemea actually na malengo yako au kipindi ambacho upo, lakini it's better ufate a diet ambao which is balanced. That's why we say it's a very good thing fata balanced diet. So that is what happens ukiwa umefunga, kwamba your body actually uses mafuta ambayo umeyatumia kwa ajili ya mafuta ambayo umeyahifadhi kwa ajili ya kuprovide energy kwa miili yetu. So that is why mfano ukiwa umefunga vizuri kwa kipindi cha muda mrefu, unakuta mara nyingi unakuta your body inakaa katika state kama ni kupungua, ulikuwa unataka kupungua, na hata mtu ambaye anapenda anataka kupungua anashauriwa awe anafunga mara kwa mara. And also vile vile hata kama hutaki kupungua, you want to regulate a good lifestyle, ni vizuri yani sio kula mara kwa mara kwa sababu kuna kitu ambao which is a very different topic, ni kwamba kuna ile insulin, ile hormone which wengi wanasema hutakiwi kuwa na very sugar spikes, yani unavyokula kula Means kila saa uko kwenye sugar spikes which you raise your level of insulin, blood glucose. Ni kwamba ni bora mtu huwa anakula labda asubuhi a certain amount of chakula, then unakaa kwa kipindi cha muda mrefu, at least 6 hours, unakula tena, au kama unaweza you can go beyond that. Kuna wengine maana wana stick to two meals a day, so ili mradi tu kuweza kubalance ile their insulin levels and all, which is a whole different topic. Inshallah, if I get time I can and more information I can also share about that. So that is what happens kwenye ukiwa umefunga. So that's what happens to your body.
So now, how can
Sasa you benefit kwa hichi kipindi ambacho ni mfungo wa Ramadhani, kwa sababu kama hapo unavyoona it means kwamba your body is actually using the fat, which is a good thing. Yani kama unataka kupungua, it means excess fat, magonjwa, sijui unene, heart attacks unaweza ukaepusha. Lakini wengi wetu sasa tunachokosea, Ramadhani is the time of marosoroso, sambusa, bajia, ni maandazi, chapati, which is the typical African diet, lakini unakuta ni kwamba because it's the, unakuta mara nyingi hatupati yale manufaa kwenye ambacho tunatakiwa tupate kwenye mwezi wa Ramadhani kimwili kwa sababu of our diet. Kwa sababu ukikuta mtu ukifungulia sasa, kumbuka you have been burning fat, alafu jioni ile fat yote ulio burn unakuja sasa ndo unakula vitu vya mafuta. It's like unarudisha kile ambacho ulikuwa umekitoa, ndio? Au mfano ukifika jioni una break your fast with a full dish ambao full of wanga, yani wanga mwingi, which actually kwa sababu umetoka kwenye state ya kufunga, ulikuwa labda level zako za insulin au zilikuwa juu, unapokula chakula cha wanga directly haraka haraka, unakuwa unapandisha sukari haraka haraka kwenye damu, which is not actually a good thing. So this unakuta yale manufaa yote ambayo mwili wako ume go through kwa kile kipindi ambacho umefunga, unakuja una lose huku kwenye nini, kwenye kufungulia. So how can you benefit kwenye hichi kipindi cha mfungo, labda tuseme? So what you can do ni kwamba go for vyakula ambavyo viko high in protein. Kumbuka kama tunavyosema kwamba kipindi your body is using the glucose, ina break lean muscles kwa ajili ya ku provide glucose for your brain kwa kicho kipindi ambacho umefunga hamna carbohydrate. So it means that when you eat foods that are high in protein, ni kama una replenish, unarudishia zile protein ambazo zilikuwa zimetumika. So go for high protein. Alafu sifa ya nzuri ya protein ni kwamba unakaa muda mrefu bila kusikia njaa, which can actually help you kwa wewe ambaye una nini, unafunga. You can also go with mamboga mboga, kwa sababu mboga mboga ziko very high in fiber, na fiber vile vile zinakufanya ukae kwa kipindi mrefu bila chakula, yani husikii njaa, si ndio? The other thing ni katika kipindi labda unywe maji mengi sana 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 ili kuweza kudetox, yani kudetoxify and all, kusafisha mwili. You know, faida za maji ni mengi mengi mengi, na hata wewe kukaa kwa muda mrefu bila kusikia njaa na vile vile ile kiu kwa kile kipindi ambacho umenini umefunga. So that is some of the tips you can do kama umefunga. So what types of food you can eat kwa hichi kipindi? Labda okay, a typical menu can be kwamba labda umefungulia, let's say umefungulia pale na tende, umekunywa maji, okay, labda maji ya vuguvugu, then you can have soups. Sisi huwa we usually do labda supu ya boga, supu labda ya supu au kajimtori or something like supu ya dengu, something like that. Then that can be also your carb source, you can do that, yani kwamba ikawa source yako carbohydrate. Then you can do a bowl of veggies, mamboga mboga, yani usijinyime. And then you can do protein, labda nyama, tegemea ambacho wewe unacho, samaki, kuku, mayai, you can do that as well. Baada ya hapo you can also do ukala matunda yako kidogo, then as well baada ya hapo inategemea sasa na tumbo lako, ukala labda nuts kidogo, karanga sio nyingi, yani unakula tu labda karanga kutafuna tafuna. Then sasa inategemea kama ni mtu ambaye unaamka daku, you can do it, yani ukala labda vitu kama oats tuseme, au ukapika hata sandwich ya mayai ukala, yani unachagua options za vitu, labda sandwich ya mayai na mkate ukala, yogurt ukala, vitu ambavyo una uhakika vitakaa kwa vitakupa yani vitakupa havikupi njaa kwa yani havitakupa njaa, sawa. Na mara nyingi watu wengi wetu tunakula ile kile, mfano muda wa daku anakula labda nakula wali maharage, unakuta First of all, your body uses a lot of energy kudigest kile chakula. Unakuta mtu unaamka tayari umechoka, and the thing is hujala kitu ambacho kipo filling, yani vitu ambavyo vitakaa kwa muda mrefu usikie njaa. So unakuta mtu baada ya saa 5 saa ngapi unakuta yani hawezi hata kukaa kwa muda mrefu bila, yani anasikia njaa, anafunga inakuwa ngumu. So with these things, yani the tips you can change au vyakula you can change, lakini the food that you choose can make you stay fuller for longer, especially kipindi cha Ramadhani. It's only 30 days. The way you can yani uka benefit it's by doing things like this. Of course mara moja moja unaweza ukala something different, lakini mainly at least you should base on this nani, so ili uweze kupata manufaa mazuri. So inshallah I'll try to share recipes ambazo I'll show different different types au vyakula ambavyo unaweza ukala katika hichi kipindi, maybe how your food should look like ili uweze kupata manufaa zaidi. So leo niishie hapo. I hope topic imeeleweka and I hope we're looking forward to this fasting season, tuweze tukapata manufaa kimwili, kiroho and all of that. So nenda ka follow our Instagram page Nebiha Food Products uweze kujipatia bidhaa mbalimbali za kwetu. Mfano you can use yogurt kama nilivyosema, labda daku, unaamka unakunywa tu yogurt. So Nebiha Food Products have got you covered. We have soy products, soy yogurt ambao which actually makes you fuller kuliko hata yogurt za kawaida, kwa sababu kumbuka it's made out of nini? From soybeans. Soybeans are a source of also prebiotic ambao prebiotics which actually soluble fiber kama maharage ni source of soluble fiber, so they make you actually feel full for longer kuliko maziwa ya kawaida. So you can also opt for our products as well. Na nenda ka, please subscribe to our YouTube channel na nenda ka follow our TikTok page as well as our Instagram page, yani Nebiha Academy, uweze kupata updates kila nitakapo upload video mpya. So happy fasting, Ramadan Kareem. So I'll see you next time. Bye bye.